Ndiyo mambo ambaye Mungu ni. Hebu sikizani, tupelekane pole pole. Tupelekane nini? Pole pole. Haya ndiyo mambo ambaye Mungu ametufunulia kupitia nani? Sasa nikuulize, kama hauna Roho Mtakatifu utapata kufunuliwa? Kwa sababu tumesikia ya kwamba kuna mambo wewe unafaa kufunuliwa na Roho Mtakatifu. Kazi moja ya Roho Mtakatifu ni kukupatia ufunuo. Ufunuo. Now let me tell you, knowing God is all about having a revelation. Having a revelation. Amen. Inasema hivi, the Spirit searches all things. Roho Mtakatifu anapeleleza mambo yote. Even the deep things of God. Hata mambo ya kindani ya Mungu, Roho Mtakatifu anapeleleza. Now get me. I know this message inaweza kosa a lot of amen, but iko na a lot of inspiration. Amen. Understand this one. Mkitaka kumjua Baba Maxi, endeni kwa Mama Maxi. Kwa sababu Mama Maxi anamjua sana kwa kindani. Hata kuna mambo mengine anaweza tuambia ya Baba Maxi na tuyajue through yeye. Ni kwa sababu anamjua kwa kindani. Mkitaka kunijua sana, fuateni mke wangu. Kwa sababu each and every time tunazungumzanga na yeye. Nikienda hasara, I share with her. Nikipata kakitu, I share with her. Kwa akaunti yangu kukiwa na kakitu, anajuanga. Amen. Bwana asifiwe. Na hata mambo mengine ananijua through her own research. Through her own research. And today Biblia inasema ya kwamba Roho Mtakatifu searches the deep things of God. Are we together? Roho Mtakatifu anampeleleza kwa kindani Mungu wetu. Anampeleleza kwa kindani. Hivi ni kumaanisha hivi, kama unataka kumjua Mungu kwa kindani, tembea na Roho Mtakatifu. Kwa sababu ni the only the Holy Spirit who searches the mind of God. Bwana asifiwe. Ni Roho tu Mtakatifu amjuaye Mungu. Ni Roho tu Mtakatifu ajuaye siri za Mungu. Amen. The only person can make you to know God and to have the knowledge of God is the Holy Spirit. A desire to be filled with the Holy Spirit. Tamani kujazwa na Roho Mtakatifu. Usitamani kuishi ukiwa a carnal Christian. Mkristiano asawa ambaye hajajazwa na Roho Mtakatifu. So another thing ambayo inafaa kukufanya ujue Mungu katika hali ya kibinafsi. Tumesema first of all is having Christ as your personal savior. Another thing is having the Holy Spirit. Kama wewe umeishi bila kujazwa na Roho Mtakatifu, unajua mimi nikijazwa na Roho Mtakatifu nilikuwa na kutamani kwingi sana. Hata kuna wakati nilienda mkesha wa interdomination pale stadium ya Thika. Nikaona watu wanajazwa na Roho Mtakatifu na mimi sikujazwa. Nikaenda nyumbani nikifikiria pengine nimefanya dhambi. Na kwa sababu ule mkutano ulikuwa wa siku 5, the following day nikaenda bado kuwekelewa mikono nijazwe na Roho Mtakatifu. Nilipokosa kujazwa na Roho Mtakatifu, nikajiudia dimi zangu. Nikaanza kunena na dimi za kujiudia kwa sababu Mungu amekataa kunijaza na mimi nitajiudia dimi zangu. Nitagwaria nathio misi ya gwithondekera. Wewe usifanye hivyo. God is willing to fill you with the Holy Spirit. Na kanisa hili litakuwa kanisa la kiroho kwa jina la Yesu. Amen. In the book of John chapter 14 verse 26 inasema, but the advocate, the Holy Spirit, whom the Father will send in my name, will teach you all things and will remind you of I have said to you. Inasema, but the advocate, the Holy Spirit, whom the Father will send in my name, will teach you. Kitu ya kwanza, watu wa Mungu, kazi moja ya Roho Mtakatifu anapokuja juu ya maisha yako, kitu ya kwanza anakuanga advocate. Advocate. Mtu mtetezi, mtetezi, mtetezi. Ukiwa na Roho Mtakatifu uko na mtetezi. Like mnajua kuwa na mtetezi saa zingine inagharimu sana. Those people, they are very much expensive to hire them. Very much expensive. But once you have the Holy Spirit, uko na mtetezi ambaye haulipi. Hiyo ndiyo kazi moja ya Roho Mtakatifu. Ama wewe haujuangi unakuaga na cases saa zingine za kuletewa usiku. Kwa maisha ya mtu kuna watu wanaitangwa the pursuers. Watu wanakufuatanga usiku bila wewe kujua. Amen. Na wakati ambapo umelala, Roho Mtakatifu anakuteteanga. That's the work of the Holy Spirit. Kitu ingine, kazi ingine ya Roho Mtakatifu ni mwalimu. Wakati ambapo uko na Roho Mtakatifu, kuna mambo ambaye anakufusanga ambayo hauwezi fuzwa na mtu mwingine. Desire to have the Holy Spirit. Bwana asifiwe. Yes. Mimi ninakuanga na wewe risali moja in a week. But when you have the Holy Spirit, uko na yeye 24/7 akikufunulia na akikufunza. You need the Holy Spirit. Amen. Kazi ingine ya Roho Mtakatifu ni kukukumbusha. Is to remind you. Is to remind you. Wakati ambapo umefunzwa, kama leo tumekuwa na mafunzo mazuri sana hapa kwa Bible study. Kila mtu amebarikiwa, hata mimi nimebarikiwa. Lakini wengine wetu hapa wamesahau already. The work of the Holy Spirit is to remind you. Ile yote usawahi funzwa anakukumbusanga. Bwana asifiwe. Unajua saa zingine tunajikutanga katika dhambi kwa sababu ya kusahau. Yaani hii nilifunzwa lakini nilisahau. The work of the Holy Spirit is to teach you about God. And let me tell you, wakati ambapo uko na mwalimu, ni nini mwalimu anawekanga ndani yako? Wakati ambapo umeketi chini ukifunza mwalimu, kile mwalimu anawekanga ndani yako ni knowledge. Ni knowledge. And remember, we are speaking on how to have the knowledge of God. Now, the only way to have the knowledge of God is also having the Holy Spirit. The Holy Spirit will impact in you the knowledge about God. Roho Mtakatifu ataweka ndani yako ufahamu wa kiungu, ufahamu wa kiungu. You need the Holy Spirit. Bwana asifiwe. Amen. Another one is the, amen. The knowledge of God is rooted in His word. In His word. The word, the knowledge of God ama ufahamu wa Mungu umefichwa katika neno lake. Katika neno lake. Amen. Wacha nikunywe maji kidogo hapa. The knowledge of God is rooted in His word. Nimesema mambo mawili, sasa hii ni ya tatu. Ya kwanza tulisema the knowledge of God starts having Christ as your personal savior. Another thing, the knowledge of God, how to have the knowledge of God is by receiving the Holy Spirit. Another thing, having the knowledge of God is by having the word of God in abundance. Kuwa na neno la Mungu kwa wingi, kwa wingi. Sasa niulize jameni, niulize kanisa hili letu jameni, siku ya leo. Do you have those three? Do you have those three qualifications? Do you have Christ in you? Uko na Yesu ndani yako? Are you filled with the Holy Spirit? Do you read the word of God? Do you study the word of God? Kama wewe ni mwokovu ambaye hapendi, hawana urafiki na hii, this one, I'm telling you, you will be very far away from the knowledge of God. Utakuwa mbali zaidi. Cia Ngai nĩ kũigua ũrĩiguaga cikiario. If you are not friend of this one, sasa jiweke vizuri. Watapeli wako, false prophet wako, people who are there just only because of their stomach, they are there. Jiweke vizuri utapeliwe. And not only kutapeliwa, hata jiweke vizuri kukosa uhai. Bwana asifiwe. Be friend of this. Ambia mwenzako, be friend of this. Hebu muonyeshe, be friend of this. Na umuulize, by the way, hebu nione yako. Hebu mwambie vizuri, by the way, I'm very serious. Si akuonyeshe jameni. Are you friend of this one? Hebu nione by the way, hebu nionyesheni wenye mko na Biblia, hebu nionyesheni. Nionyesheni. Oh, they are not more than 20. They are not more than 20. Mimi mwenye hauna Biblia, enda uze koti, enda uze guo, ukanunue Biblia. I'm not here to soothe you. I'm here to tell you true, and true will set you free. Be friend of this Bible if you want to know God personally. Amen. Unajua juzi nimejiuliza, kwa sababu sasa mimi ni yule mzee ambaye ameongezeka mambo. Mambo imekuwa sasa mengi kidogo. Nikiona siku haitoshi. Nikienda kwa ofisi nakuta mambo. Nikikuja kwa transport nakuja mambo. By the way, Mungu amenibariki na kabiashara kengine juzi. Ninakuta ya kwamba in a day siku imekuwa fupi sana. Nikajiuliza nitafanya namna gani kwa sababu sitaki kumtupa huu rafiki wangu. Ili angalau ninapata only 1 hour with this friend of mine, this friend of mine. Nikaona the only way to keep this friendship is by becoming somebody who is able to wake up early, early riser. Sasa nimekuja na hiyo mbinu kwa sababu siku imekuwa fupi, haitoshi, na sitaki kumtupa huyu rafiki. Ninataka sasa ni develop another strategy how to rise early in the morning. Tunamalizana na yeye. Sasa wewe ukiamuka asubuhi, ukipiga ile blanketi, second thing inakuanga ni kuwaza watoto hawajaenda shule. Wakienda shule ukibaki peke yako, unakumbuka ya kwamba sijasafisha vyombo. Kama ni mzee anajua akiamuka asubuhi, the first thing ni kuuliza iko wapi breakfast, iko wapi chai? Unajua nimechelewa. Nimechelewa sana, kwa nini hukuniamsha? Iko wapi chai? Let me tell you, umeenda katika shughuli za mchana na ni mingi sana. Utakuta asubuhi mchana yote imekuwa occupied, haujapata nafasi na this one. And let me tell you, ukianza siku ifike saa 6 kama hujasoma Biblia, hiyo kichwa inakuanga totally occupied. Totally occupied. Hauwezi pata mahali. Hata ukisoma Biblia unasikianga kale kamdudu kukiwa kumenyesha kanasemanga ki, getagwo ngiria. Wakati ambapo unasoma Biblia kichwa yako ikiwa imejaa, unasikianga giria ndani. Unasikianga giria ndani. Kama unataka kusoma neno, be an early riser. Amuka mapema, wachana na usingizi. Kuna rafiki yangu ambaye namfuatanga kule Amerikani, anasemanga saa zingine blanketi za waokovu ni kama zinakuanga na mapepo. Yaani usikii kutoka, hata haujalala, hauna usingizi, lakini unataka kukaa kwa blanketi. Let me tell you, develop this character, being an early riser. Malizana na hii Bible before you engage with other affairs in that day. Bwana asifiwe. Am I communicating? Ebu nione, nione, nione. Am I communicating? Amen. Bwana asifiwe. In the book of John chapter 5 verse 9. In the book of John chapter 5 verse 9. Inasemanga hivi, you study the scripture diligently because you think that in them you have eternal life. These are the very scripture that testifies about me. This is the scripture. Ebu isikia tuisome pale. Inasema verse 39. Verse 39, thank you. I'm feeling the power of the Holy Spirit. Inasema, imekawia kidogo. Inasema, you study the scriptures diligently because you think that in them you have eternal life. These are the very scriptures that testifies about me. Wakati ambapo unaposoma maandiko, these scriptures inatoa shuhuda kuhusiana na Mungu. Inatoa shuhuda. The only test, ama shuhuda ambayo unaweza pata ya ukweli is through the scriptures. Psalms 119 verse 105. Psalms 119 verse 105. Your word is the lamp to my feet and light to my path. Neno lako ni taa ya miguu yangu. Hebu nisome tena. Your word is a lamp to my feet and a light to my path. Amen. Bwana asifiwe. Hatupelekani. Psalms 119 verse 105. Yaani, hebu niwaulize swali siku ya leo. Kazi ya taa ni nini? Kazi ya wakati ambapo unatembea kukiwa na mwangaza, unaweza jikwaa, unaweza anguka kwa shimo wakati ambapo unatembea kukiwa na mwangaza. Are we together? Hebu sikizeni, wachani kuangalia pale. Kukiwa na mwangaza unaweza jikwaa. Kukiwa na mwangaza unaweza ingia kwa shimo. Bwana asifiwe. The reason why watu wamejikwaa katika hii safari ni kwa sababu ya giza. Wewe haupendi neno, na kutokuwa na neno la Mungu ni kuwa na giza. Kuna waokovu ambao wako ndani ya giza, walking in darkness. Amen. Neno la Mungu limebeba the light, mwangaza, limebeba mwangaza. And I think everybody can bear witness. And everybody can maybe agree with me that you need light in life. Unahitaji mwangaza katika maishani. Kama jana kuna kagiza kalinikujia, kagiza fulani kukienda kuingia jioni jioni. Na nikasema haka kagiza ni kagiza totoro katika maishani mwangu, hata sita share with my wife. Na nilipokuwa pale nilikuwa na tafakari neno la Mungu kuhusiana na hiyo giza. And let me tell you, ni kagiza kameshikana, but the word of God imeleta mwangaza. Ingelikuwa sio neno la Mungu singeweza kuwahubiria leo. Singeweza hata kukuja katika kanisani. You need the word of God. Kwa sababu in your life there is a lot of darkness. Sometimes you face a lot of darkness in life. Unakutanaga na giza. You need light. Unahitaji mwangaza. Unahitaji taa. Nyinyi hamukukuta ile taa tulikuwa tunaita karafai. Karafai ulikuwa naibeba hivi kwa sababu saa zingine torch ilikuwa ni shida, tukienda mkesha inaenda kama imetumulikia mahali ambapo kuna tungeingia mahali pabaya, inatuambia, inatuonyesha. Neno la Mungu litakuonyesha mahali pa kuingia na mahali ambapo sio pa kuingia. Neno la Mungu litakuonyesha neno ambalo ni la kunena na neno ambalo sio la kunena. Are we together? Neno la Mungu litakuonyesha wimbo ambao ni wa kuimbwa na mwokovu na wimbo ambao sio wa kuimbwa na mwokovu. Mtu mwingine alikuja kuniuliza, is it wrong kuimba nyimbo za secular? Nikamwambia hakujaandikwa kwa Biblia, but ukiwa na Roho Mtakatifu utajua kama ni kweli, kama ni sawa, kama sio sawa. Are we together? Are we together? You need the word of God. Kama unahitaji kutembea katika mwangaza, kama unahitaji kutembea bila kujikwaa, then you need the word of God. The word of God is a lamp. The word of God is a light in our life. We need that light. Bwana asifiwe.
Are we together? Mwathani arogocwo. Hebu nionyeshe kama tuko pamoja, kama tunatembea pamoja kwa jina la Yesu. In Jesus' mighty name. In the book of Joshua chapter 1 verse 8. Joshua chapter 1 verse 8 inasema, this book of the law shall not depart from your mouth, but you shall meditate on it day and night, so that you may be careful to do according to all that is written in it. For then you will make your way prosperous, and then you will have a good success. Bwana asifiwe. Yes, hide the word of God in abundance in you. Ficha neno la Mungu ndani yako kwa wingi, na uwe unafanya kulingana na lile neno, nalo litakuletea ufanisi. Ufanisi. Wenye mlikuwa Bible study hoye, unakumbuka vile tulisoma? Amen. Neno la Mungu liko na neema ya kubeba ufanisi. Learn to hide it in abundance in you, and also and then be careful to do according to the word of God, and then you'll be prosperous. Utakuwa na ufanisi. Bwana asifiwe. Leo siwaachi. Sunday nilihubiri dakika 30. Leo by the way hata nimebakisha dakika 10. Although nilikuwa nafikiria kama nitaachia hapo, lakini mniruhusu niongee kidogo another point that makes us to have the knowledge of God. Another thing that makes us to have the knowledge of God is what we call fear of the Lord. Fear of the Lord. Kumuogopa Mungu. Kumuogopa Mungu. Amen. Kumuogopa Mungu kuna neema ya kubeba ufahamu wa Mungu. Unajua kuna watu wanasemanga kumuogopa Mungu ni ile mnanifanyanga nyinyi. Unajua kuna washirika wangu nikikutana na wao wanasikianga kupotea. Kama mwingine nilikutana na yeye na nikaona tumeangaliana, kama uko huku wewe usikawahi fanya hivyo tena, ujue nilikuona. Yaani mnaniogopa kiasi ya kwamba tukikutana na nyinyi kwa street ya Thika unafiru kupotea. Kuna mwingine aliambia rafiki yake ya kwamba mimi nikikutana na pastor nasikiaga kuambia ardhi inimeze. Kwa nini nini? Sasa that is a negative fear. Huo ni uoga mbaya. Kuna kitu tunasemaga the fear of the Lord. Na the fear of the Lord sio kuona Mungu unapotea. Sio kusema ya kwamba sitaki kuface Mungu, kupatana na Mungu. Sitaki kupatana na Mungu. That is not a good fear. Let me tell you about a good fear. The fear of the Lord means having a deep respect and admiration for whom God is. That is the fear of the Lord. Ni ile kuwa na heshima ya kindani. Heshima ambayo ni ya kindani na Mungu, na ile kumtamani zaidi. That is the fear of God. Yani, there is some things that you can't do for the respect that you have for God. Kuna mambo huwezi fanya sio kwa sababu unaonwa, sio kwa sababu unamuogopa pastor, sio kwa sababu unamuogopa bishop wetu, ni kwa sababu vile unavyomheshimu Mungu hauwezi fanya mambo mengine. Then that is the fear. You are not doing such a things or some things ni kwa sababu ya heshima yako na Mungu. Unajua kuna mwanamke mwingine alisema, the way I respect my husband, I cannot do some things against him. That is fearing him. Na hiyo fear iko sawa. Sasa wewe hakuna kitu hufanyagi. No wonder umeokoka. Na sio wewe ninaambia, ni wao. Si tuko online. Amen. Hakuna kitu hufanyagi. Ikifika ni kukunywa mvinyo, unakunywanga kama umejificha. Let me tell you, Mungu anakuanga mahali huko, ukiwa kwa bedroom ako, ukiwa huko unakunywanga, hata kama pastor hayuko, know that God is there.
Na kile uko nacho sio kutomheshimu pastor. You don't have fear of the Lord. Mtu mwenye ako na uoga wa Mungu anamuogopanga hata akiwa peke yake kwa giza. Anasema hii sitafanya kwa sababu wa Mungu, sio kwa sababu ya pastor, ni kwa sababu ya Mungu sitafanya. Si ninajua wengi wameenda sikukuu. Ninajua wengi wameenda sikukuu. Na kuna wengi wamefanya mambo 1 2 3 1 2 3. Kuna wengine hapa katikati uokovu wao imechanganya sana, imechanganyika sana. But I pray in the name of Jesus, muwe na kumuogopa Mungu. Kwa sababu mkiwa na kumuogopa Mungu, mtakuwa mumeokoka hata wakati ambapo pastor hayuko pamoja nanyi. Bwana asifiwe. Are we together? In the book of Proverbs 1:7, Proverb 1:7 inasema hivi, the fear of the Lord is the beginning of knowledge. Remember that we are speaking on how to have the knowledge of God. Amen. The fear of the Lord is the beginning of knowledge, but fools despise wisdom and instruction. Ukitaka kuwa na ufahamu wa Mungu na ukitaka kuwa kumjua Mungu vyema, tamani kuwa kumuogopa. Anza pale kumuogopa. Anza kumuogopa in a good way. Anza kumuogopa in a good way. Na hata ninaweza ondoa hiyo jina kumuogopa, niweke jina kumrespect ama kumheshimu. Anza kuheshimu Mungu. Amen. In the book of Proverbs chapter 2 verse 5 inasema, then you will understand the fear of the Lord and find knowledge of God. Yeah, I like this. Verse 2, and find the knowledge of God. First, inasema, then you will understand the fear of the Lord and find the knowledge of God. Kama wewe sio mcha Mungu, kama wewe sio mtu wa kumheshimu Mungu, you cannot have the knowledge of God. Another thing, nikimbie hii kabisa, in the book of John, Job 28:28, inasema, and he said to the human race, the fear of the Lord, that is wisdom, and to shun evil is understanding. So ninataka muelewe hiyo ya kwamba ukitaka kumjua Mungu kibinafsi, kitu ya kwanza muogope, mpatie heshima, onyeshana heshima. Na kuonyeshana heshima ni kudharau kile Mungu anadharau. Kuonyeshana heshima ni kuondokea kile Mungu anaondokeanga. Kutofanya kile Mungu amesema usifanye. That is the fear of God. Fear of God is kupitia njia zake. That is the fear of God. Psalms 111 verse 10. The fear of the Lord is the beginning of wisdom. Amen. All who follow his precepts have good understanding. To him belongs eternal praise. So kama unataka, Biblia imesema kumwogopa Mungu ndio chanzo cha hekima. Kama unataka kuwa na hekima ya kiungu, lazima uanze pale kumwogopa Mungu kwa jina la Yesu. Now, as I conclude, please allow me to conclude this. Allow me to conclude by saying the benefit of having the knowledge of God. Allow me to conclude by saying the benefit of having the knowledge of God. The benefits. Bwana asifiwe. Yes. Saa sita ndio inasimama, and I thank God for that. The benefit of having the knowledge of God. In the book of John chapter 17 verse 3, na nitakimbia kwa sababu nataka nimalizie. Inasema, and eternal life means to know you, the only true God, and to know Jesus Christ whom you sent. Amen. Bwana asifiwe. Kumbuka ninaongea sasa kiwango kingine cha mazao mazuri ya kumjua Mungu. Na hapa tumesikia ya kwamba kumjua Mungu ni uzima ambao uko ndani ya Kristo. Kumjua Mungu ni uzima wa milele ambao uko ndani ya Kristo. Hivyo ni kumaanisha kuna kupata uzima kupitia kumjua Mungu na kuna kutupa uhai kutomjua Mungu. In the book of John chapter 8 verse 32, In the book of John chapter 8 verse 32 inasema, then you will know the truth and the truth will set you free. Hiyo inatufunza ya kwamba kuna kuwekwa huru kupitia kumjua Mungu. Kuna kuwekwa huru. There is freedom through knowing God at a personal level. Kuna mambo ambayo utaishi katika bondage ukiwa umetekwa nyara. Kuna mambo utaishi kutekwa nyara ni kwa sababu kuna kitu hujui. Now, once you know the word of God, there is freedom. Kuna kuwekwa huru. Bwana asifiwe. Hata wakati ambapo unapoenda kuomba ukiwa na understanding ya the word of God, you face God with that understanding ya kwamba neno lako linasema ya kwamba Mungu umesema. So you get the freedom through having the word of God. Hosea 4 verse 8. Hosea 4 verse 8. We are speaking about the benefit of having the knowledge of God. Hosea 4 verse 8. Inasema hivi, my people are destroyed from the lack of knowledge. Hii inasema from, but I want that one ambayo inasema for the lack of knowledge. My people are destroyed for the lack of knowledge. Ukiona saa imeanza kushikwa, it's another communication. Amen. Inasema, my people are destroyed for the lack of knowledge. Because you have rejected knowledge, I also reject you as my priest. Are you getting that one? Ati watu wangu, hebu tuisome sisi wote. Tuisome, my people are destroyed for the lack of, because you have rejected knowledge. Bwana asifiwe. Si umeelewa hiyo? Yaani watu wangu are destroyed. Watu wangu wameangamizwa kwa kutokuwa na hekima. Na kwa sababu mmekataa hekima, na mimi nimewakataa. Tarekei ndĩmwĩre ũmũthĩ, tondũ ũmũthĩ nĩngũhunjia, nĩ njugire nĩngũikaikara haha hanini. Wacheni niwaambie siku ya leo, Mungu sio rafiki wa wapumbavu. Mungu hana urafiki na wanini? Tafuta hekima. Na hii ujumbe, hata kama nimekawia hapa kidogo, muielewe vizuri katika jina la Yesu. Tafuta hekima. Mumeelewa ya kwamba kuna some destructions that happens in your life for the lack of knowledge. Kuna madhara inafanyikanga katika maishani mwako na inafanyika kwa kutojua kwako. Seek knowledge. Kwa sababu Biblia imesema usipotafuta hekima Mungu atakuacha. Ya mwisho, Daniel 11 verse 32. Daniel 11 verse 32. Inasema hivi. Daniel 11 verse 32 inasema, with the flattery he will corrupt those who have violated the covenant. But the people who know their God. Tusome sisi wote hiyo from that but. Tusome. But the people who know their God will be firmly resist. Ebu tusome hii yangu. Inasema, nitaanza hapo, but the people that do know their God shall be strong and do exploit. Do exploit. People who know their God watatenda makuu. Kama unataka kuingia katika kategori ya kuwa mtu anatenda makuu, People who do exploit. Able to do exploit. Unajua kutenda exploit ni kutenda makubwa. Bwana asifiwe. If you want to be a person who can do exploit, makubwa, know your God. Amen. Know who? Know your God. Are we together? Simame juu kwa miguu yetu. Let us stand up with our feet. Umeinuliwa juu, umeinuliwa juu sana, umeinuliwa juu, umeinuliwa, umeinuliwa, umeinuliwa juu, umeinuliwa juu,
Umeinuliwa juu, umeinuliwa juu,
umeinuliwa juu, umeinuliwa juu sana, umeinuliwa juu, umeinuliwa juu,
umeinuliwa juu, umeinuliwa juu sana, umeinuliwa juu, umeinuliwa juu,
umeinuliwa,
umeinuliwa juu,
umeinuliwa, iwa juu.
umeinuliwa juu sana, umeinuliwa juu, umeinuliwa juu.
Nataka kwa sababu I know nimeongelesha watu ambao wanapenda Mungu. Nataka uombe Mungu mwaka huu uwe na spiritual growth. Uwe na spiritual growth. Ambia Mungu, Mungu nisaidie nikujue. Mungu nisaidie nikujue kwa kindani sana. Nisaidie kutafuta hekima ya kukujua. Just go before the Lord tunapoendelea na huu wimbo. Ambia Mungu akupatie neema ya kusoma neno. Ambia Mungu akupatie neema ya kuwa kumuogopa.
Umeinuliwa Yesu, umeinuliwa Baba yangu
Just to fear him. Ambia Mungu akupatie neema ya kuwa, amen, ya kuwa na Roho Mtakatifu, mjazo wa Roho Mtakatifu.
katika maisha yangu,
Ambia Mungu akupatie neema, akupatie neema ya kumjua kwa kindani, in the name of Jesus Christ. Amen. In the name of Jesus. We had three or more than four steps. One is to accept Jesus. If you are here and you are not born again, just intercede for your life. Intercede for your life. Ambia Mungu akupatie neema ya kumjua Mungu kupitia Roho Mtakatifu. Ambia Mungu akupatie neema ya kumjua kupitia neno lake. Ambia Mungu akupatie neema ya kumuogopa na kumtii katika jina la Yesu. Just go before the Lord, start speaking with God. Start speaking with God. Start speaking with God in Jesus' mighty name. Baba, ni asanti kwa sababu tumejua hatuwezi tukakujua kama hatuna Roho Mtakatifu. Siku ya leo Bwana, naomba utujaze na Roho wako Mtakatifu kwa jina la Yesu. Ujaze kanisa letu kwa Roho Mtakatifu. Washirika wetu wote Bwana wajazwe kwa Roho Mtakatifu kwa jina la Yesu. Kwa sababu Bwana hatuwezi tukakuwa na ufahamu wa kiungu bila Roho wako Mtakatifu, bila kujazwa na Roho wako Mtakatifu. Oh God, fill us with the Holy Spirit. Tujaze Bwana, twaomba siku ya leo. Jaza kila mtu Bwana, jaza kila mshirika, jaza kila mshirika twaomba. In the name of Jesus Christ, we give all the glory, we give all the honor. Fanya kanisa letu kuwa kanisa la kiroho. Fanya kanisa letu kuwa kanisa la kiroho. Hatutaki kuwa kanisa la kimwili, tunataka kuwa kanisa la kiroho. Oh God, fill us with the Holy Spirit. Oh, rimashera bararabayanderelabosh. In Jesus' mighty name. Bwana, tupatie neema ya kuwa wasomi wa neno. Tupatie neema ya kuwa wasomi wa neno. Oh God, in the name of Jesus. Tupatie neema ya kuwa marafiki wa neno wa Biblia siku ya leo katika jina la Yesu.
Wacha Bwana tutilie maanani mambo ya Biblia kuliko breakfast, kuliko mambo mengine ya asubuhi, katika jina la Yesu, kwa maana wewe ni Mungu. Ni asanti Bwana. Pia Bwana tuomba utupatie roho ya kukuogopa. Spirit to fear you, O God, is to have the deep respect with you. In the name of Jesus. Bwana tupatie neema ya kukuogopa. In the mighty name of Jesus. Tusimuogope pastor, tusimuogope mzee wa kanisa, tusiogope uongozi, lakini pale Bwana tuanze kuogopa Mungu wetu. Tupatie fear to fear you, God, in the name of Jesus. Spirit to respect you, to have a deep respect with you, in the name of Jesus, because you are the Lord. In the mighty name of Jesus, we give all the glory, Lord. We give all the adoration, Jehovah, in the name of Jesus. We need to fear you, God. We need, as a mountain movers, we need to fear you. We need to fear you,